Toka kanisani.
Basi sawa, mimi ngoja niko ndani. Kama kuna unasikia njaa chakula kipo pale.
Eh, sawa.
Haya shangazi.
Asante.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Vipi ndugu yangu, nipe majibu. Ushaenda kule?
Rafiki yangu kule nimetoka. Ila nilichokutana nacho kule huwezi amini. Nimepeleza nyumbani kwao. Nikajaribu kufika. Nikapaona nyumbani kwao. Kumbe wanaishi pazuri. Bonge la mjengo. Pazuri. Nilivyofika mle ndani, kuna bwana nimemkuta mle ndani, sijui ndio bosi wa mle ndani, mimi sijui. Kwa kawaida tu. Nikaongea naye kuhusu Jenifer, akajitambulisha. Ila hakutaka kunisikiliza wala hakutaka kunisaidia chochote. Akaniambia mimi siwezi kuonana na Jenifer wala siwezi kuongea naye.
Sasa ngoja, mimi sijakuelewa hapo. Umesema kuwa umeenda umekuta anaishi kwenye nyumba ya kifahari, si ndio? Kwamba ni hiyo nyumba ni ndo kwao wanapoishi au ni sehemu yake ya kazi? Maana siku ile nilikwambia ukafuatilie vitu vyote, ujue anapoishi na ujue anapofanyia kazi. Hapo ni wapi?
Jenifer pale, kwa sababu nilijaribu kupeleza pale. Jenifer anaonekana ni mfanyakazi wa pale.
Maana yake ndo anafanya kazi hapo.
Anafanya kazi pale.
Mwanangu, naona sasa umekuwa.
Kwa nini unasema hivyo shangazi?
Nimemwona Jenifer. Amependeza sana. Amependeza kweli yani.
Kumbe amekuonyesha?
Amenionyesha. Nikamuuliza nguo hizo umezipata wapi? Akasema kanunulia shemeji.
Kweli wanawake hamna dogo. Unajua shangazi, nikwambie kitu kimoja. Nimekaa nikafikiria nikaona Jenifer tunaishi naye hapa ndani kama mwenzetu au kama familia. Kwa hiyo nikafikiria nikaona kila siku anavaa manguo yake yale ya kijijini anakuwa apendezi. Nikaona kidogo angalau abadilike, awe kidogo wa kimjini mjini wa kisasa. Au unasemaje?
Ni sawa.
Na huyo jamaa yupoje upoje, ni rika lake lipoje? Ni mtu mzima au wa kawaida tu?
Huyo jamaa ni kijana, ni kama sisi tu.
Huyo ndo bosi mwenyewe.
Huyo nahisi ndio bosi. Kwa sababu kila kitu nimeongea naye. Leo ndio akanifukuza.
Unakumbuka ndugu yangu siku ile siku ya kwanza tunakutana, eh? Nilikwambiaje mwanamke anapotoka mkoani anapokuja mjini kuna vitu lazima abadilike. Umeona, ukizingatia huku mjini watu wana hela zao, watu wanapendeza, vishawishi ni vingi kwa mwanamke aliyoko wapi, aliyoko mkoani. Na ukizingatia Jenifer, yani kuongea tu kweli, Jenifer ni mzuri na ana kila sababu za kumshawishi mwanaume yoyote umpende, si ndio? Kwa hiyo hapo mimi na wasiwasi naye. Usikute huyo jamaa ndo anatoka na shemeji yangu mimi saizi. Kwa hapo mimi na imani kinachoendelea saizi kati ya huyo bosi uliomkuta na Jenifer kuna mahusiano yako nyuma, wewe hujajua. Hebu fanya kitu kimoja, turudi kwa yule mganga wetu wa nyuma, yule ambaye uliendaga mwanzo, tukamwelekeze, nahisi atakusaidia.
Kweli Anaweza.
Sababu hapo wewe ni hapo, wewe iwe isiwe, Jenifer saizi lazima atakuwa yuko chini ya huyo bosi uliyemkuta hapo.
Ndio maana mimi nakupenda. Yaani wewe ni rafiki yangu, rafiki yangu wa damu damu, kwa sababu unanipa ushauri mzuri. Ikiwezekana unisindikize.
Hilo halina shida, wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakuacha.
Najua ndio maana una ushauri mzuri unanishauri.
Na hilo halina shida.
Naona sasa hivi mwanangu umekuwa bwana, akili zako za kitoto zile zishaanza kupotea. Hongera zako bwana.
Ila wasiwasi wangu ni mmoja tu. Sijui kwa mke wangu atajisikiaje. Maana akimuona nahisi atamuona, ataanza kumuonea wivu atakavyokuwa.
Sasa atasema nini? Si vitu vya kawaida hivi. Kwa sababu msichana yeyote unapoishi naye ndani ya nyumba lazima naye umpende. Kama vile ulivyofanya umemnunulia nguo na yeye kidogo anajisikia faraja.
Unajua shangazi, hawa wanawake wanakuwa na tabia ya wivu. Unaona? Akimwona mwenzie amependeza zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo anaanza kuhisi kama labda anachukua yaani anahisi kama anaibiwa hivi au ataona kama kuna kitu hakipo sawa. Na wasiwasi huo.
Basi atakuwa na akili.
Mimi sijui.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni
Sasa mganga mwenyewe mbona hayupo?
Wewe tulia ndugu yangu, mganga yupo. Wewe ushawahi kuona wapi simba anakaa mbali na mawindo?
Jamani, si hapa hayupo, si hayupo.
Ngoja, ngoja, wewe usiwaze. Si ushafika nalo tukio kaka? Wewe kaa kwa kutulia. Yaani hapo ndo mwisho wa matatizo. Yaani hapo tumefika.
Haya, ngoja nikae kwa kutulia.
Nilikwambia hapa mwisho wa matatizo Eliki. Huyo hapa. Salamu mganga. Bwana, huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu wa karibu ambaye nasaidiana naye mambo mengi huko nyumbani. Pia ndo huyu nishe kumletaga hapa kwako. Kwa hiyo na sasa pia akapatwa na matatizo mganga. Kwa hiyo ndo maana ameniomba msaada nimlete hapa mtaalamu, tafadhali tusaidie.
Nalio engalo nalikamilika mwipolu yang'wajinasa nalikamilika mwipolu nalio engalo nalikamilika mwipolu yang'wajinasa nalikamilika mwipolu.
Mtaalamu, nimekuja hapo nisaidie. Maana imefikia hatua nadharaulika. Kwa nini yule binti anidharau sana? Kwa nini nifukuzwe kama umbwa? Halafu sitoshe, sio hilo tu, kuna vijana wananidharau sana, wanaonekana wachawi. Kwa naomba nisaidie, ndio maana nimekuja kwako.
Shangazi, mimi nilikuwa kule ndani lakini nasikia huko makelele. Kuna nini kilichotokea?
Sio shemeji yako?
Kafanya nini?
Mimi nilikuwa namuelezea tu hapa vitu vya maana kuhusu mke wake, lakini yeye sijui ananichukuliaje. Nimemueleza mimi mke wako hafai, mke wako mimi mchawi, lakini hata anielewi, sijui nifanye nini.
Umeshafika kwa mtaalamu hapa, tatizo lako nitalitatua, lakini kwa sasa yule binti haumuwezi tena.
Tena?
Kwa nini mganga?
Yule binti kashakuwa mchawi.
Kwa nini tena mganga?
Yule binti ana uchawi.
Uchawi tena?
Na dhumuni la kwenda kufanya kazi kwenye ile nyumba, ana lengo baya sana. Lengo lake ni kummiliki yule mwanaume na mali zote za ujumla zilizopo pale.
Ila shangazi, we mwache kwanza tu atulie. Kwa hii tibui tibui inayotokea humo ndani, yeye mwenyewe ataamua tu kuondoka.
Kweli mwanangu?
Ndiyo.
Ngoja nikae kimya tusikilizie tu.
Tumlie time tu, atakula balaa lake.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Nia yake ampate yule mwanaume na mali zote za pale. Hana muda naye tena kukusubiria, anahitaji kuwa tajiri yule. Eti kijana, unataka nifanye nini? Tumuue, tumtoe uchawi au tumloge?
Eti tufanye nini?
Yaani hapo cha kufanya sawa, yule si ana nguvu kukuzidi. Kwa hiyo mwambie tu akuongeze nguvu ili muwe mnashindana huko huko. Yaani akienda huko na wewe huko. Huko huko. Umeona hapo? Kwa hiyo hapo
Mtaalamu, naomba niongezee nguvu angalau nishindane naye, kwa sababu imefikia hatua amevuka mipaka. Hawezi kunidharau hivi. Mimi ni mwanaume, kwa nini nidharaulike? Mpaka imefikia hatua nadharaulika na watoto wadogo. Halafu sitoshe, yule binti nilikuwa nampenda, nimemsaidia mambo mengi. Kwa nini amefikia hatua kunifanyia hivi? Naenda kwao nafukuzwa kama umbwa. Naomba unisaidie, naomba nguvu nipambane naye tena, ikiwezekana na wale vijana nipambane nao.
Aleo engalo nalikamilika mwipolu lyang'wajinasa nalikamilika mwipolu lyang'wajinasa nalikamilika mwipolu.
Kijana unataka nguvu?
Ndiyo mtaalamu.
Kijana utaweza kutumia nguvu?
Ndiyo, ataweza. Mimi na imani naye ataweza.
Ataweza?
Ataweza, msaidie.
Mtaalamu, nitaweza.
Kijana, naenda kukupatia dawa. Naleo ingalo nalikamilika mwipolu ya maji nasa nalikamilika mwipolu naleo ingalo nalikamilika mwipolu ya maji nasa nalikamilika mwipolu. Weka mikono yako hivi.
Usitetemeke, usitetemeke, chukua dawa.
Nakupa dawa hii. Naomba ukifika nyumbani hakikisha mtu yoyote asione, na unapofika naomba chukua maji kwenye glasi, naweka maji kidogo, utakunywa mchana wa leo na usiku wa leo. Kesho majibu itakupa, utakuwa na nguvu zaidi ya Jennifer. Mnaweza mkaenda sasa. Kuwa makini kijana.
Sawa sawa.
Nguvu hazihitaji mchezo.
Sawa.
Mwipolu yagajinaza nalekamilika mwipolu